Thank you, Mheshimiwa.
Thank you very much, Bishop na kanisa, Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Majority Leader National Assembly, our MP Othaya Mheshimiwa Wainaina, Senator wetu na waheshimiwa wabunge wetu wote, all protocols observed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jina langu ni Kiruga Thuku, mimi ni MCA wa ward jirani hapa, inaitwa Chinga, just across here. Na poleni nimechelewa kidogo, nilikuwa na kanisa ingine lakini nikakimbia sana, manake sasa serikali ikiwa area na sisi tuko upande wa serikali, mpaka na mbunge wetu hapa, lazima tuwe pahali serikali iko. Kwa hivyo karibuni sana na tunashukuru sana kuwaona hapa. Mimi sitaki niseme mambo mengi, lakini kwanza niwashukuru kwa kuja kusaidia hii kanisa yetu. Mimi sasa sina shaka mkitoka hapa sasa hao wataweza kumaliza hii kanisa. Na ni vizuri ni watume, mkiona rais mumwambie asanti. Unajua hapa just across after the river kuna kanisa hapo rais alitusaidia sana, inaitwa Kareki ACK Church. Hata wakati mmoja akanituma hapo na mchango na akajileta yeye mwenyewe. Na sasa hiyo kanisa wamesema juu imekamilika, haiwezi kufunguliwa na mtu mwingine other than the president, ama atume mtu aje pale. Kwa hivyo our MP sasa tutasaidiana tuone, na mkiwa na senator we to communicate to the president, manake watu wa Kareki wamesema hiyo ni rais pekee anaweza kuja kufungua. Kwa hivyo mimi niseme namna hii kwa watu wetu. Mmesikia vile Mheshimiwa Kariithi amesema, na hiyo ndio maneno ile iko. Prime Cabinet Secretary, unajua wakati uchaguzi ulikamilika, na mimi nilikuwa nimekampeni sana kwa hii serikali, mpaka chama yetu ikanifanya chairperson wa UDA MCA Caucus. Sasa mimi nitatoka kwa hii serikali niende wapi na kwa sababu gani? Sasa nimesikia juzi watu wameanza hapa kutupatia lecture. Oh, sijui tunataka kukaa kama mzee Kibaki. Wale hata hawajui Kibaki. Walikuwa hapa hata hawajawahi kupigia mzee Kibaki kura hata mara moja. Sisi na Mheshimiwa Wainaina na wengine watu wa hapa, wakati wote jina la mzee Kibaki lilikuwa kwa karatasi ya uchaguzi, he was our choice. Na sisi tunajua vile alitufundisha, na sisi nataka niseme hatuna wasiwasi tukifuata ushauri wa mzee Kibaki na ũrĩa ithuĩ Kibaki atũtaraga, ũngĩkaingĩra thirikari-inĩ ndũkanehere. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũingatĩte thirikari-inĩ, tũgũikara hau na tutaunga mkono rais ambaye tuko na yeye ili maendeleo iweze kupatikana. Kesho ni ya Mungu. Hii watu wana shida hapa wanatutisha, oh, sijui 2027 sijui nini. Wewe nani amekuambia utakuwa uhai? Kwa hivyo nyinyi mkirudi Nairobi, Prime Cabinet Secretary, ambieni rais sisi tumeshikilia hapa kama jeshi yake ili watu wetu hapa wapate maendeleo. Kesho ni ya Mungu, vile itakuwa ikue. Mwisho kabisa, manake hata ni vizuri majority leader yako hapa. Wakati rais alikuja hapa juzi, hawa watu wetu in fact waliambia mpaka rais, hapa tuko na shida ya water tariffs. Na Mheshimiwa Wamobi anajua the one problem we have, the water companies are owned by the county government. But then there is a body called WASLEB. WASLEB is owned by the national government. So sisi kama county, there is nothing we can do. Ni kama polisi, we can never as a county assembly discuss the police budget. Likewise, because WASLEB iko kwa national government, it is only the members of parliament who can assist us to change the water regulations ili hiyo mambo irudishwe hapa county, kama vile matibabu. Unajua leo hii matibabu ikija pale tuletewe ate wanataka kuongeza pesa, tunakataa kama assembly. So nayo maji pia irudishwe hapa ili irudi chini, watu wetu waache kuongezewa maji. Kwa hivyo mi naomba nifikishe hapo. Karibuni sana wageni wetu, na sisi tunawaambia Tuko kwa hii serikali kwa miguu yote mbili. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa Kiruga. Andũ aitũ ngugo.